Masii hoi! Masii hoi! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins, hi. Hii ni familia yetu ya Makuzo. Hapa ni Masii. Masaku. Hapa sasa watu ya Masii, mimi nimekuja kusikiza ground. Hapa mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Masii mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Mimi nafurahi sana. Tumekuja hapa na ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Kazi ni wangu, wa familia yangu. Sasa sisi tumekuja hapa kama familia. Na tumekubaliana juzi mambo ya hii familia yetu. Mimi ndio spokesman wa hii familia. Si ndio? Na mimi kwa niaba ya familia namwambia William Ruto, wewe wachana na Kalonzo Musyoka. Si ndio? Si alitukana Kalonzo akasema ni mtu ya dengu, akwende asikwende, atembee asitembee. Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you. Wewe kwenda tafuta makazini yako, si ndio? Akwende asikwende. Sasa watu ya Masii mumeamua hamjaamua? Ni one term si one term? Mimi nauliza vijana Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini kwa hii vita mnahitaji bunduki ya kwenda vita. Na bunduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii mjiandikishe, mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda, hakuna pahali anaweza fika bila nyinyi kuchukua kura na kupiga. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hii kura tumesikizana. Hapa Ukambani tunataka nyinyi mkusanye kura 4.5 million. Mtaweza? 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 Nyinyi mkikusanya 4.5, maneno ingine muulize mimi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jezimbo. Jezimbo. Vaito muyaseo. Muyaseo enge. Nimukuosa kura. Huyu Kalonzo hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi? Mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni kuu. Mtachukua kura. Gen Z mtachukua kura. Sisi tunataka kuuliza nyinyi Wakamba, sisi tunataka tufanye kazi pamoja kama Makuzo, lakini uhusiano wetu utaletwa na kura. Kwa hivyo kila mtu hapa Machakos, Kitui, Makueni, Taita Taveta ambaye ni wa familia yetu ya Ukambani, tunataka achukue kura. Mtachukua? Ya pili, huyu Kalonzo tutaenda na yeye kutafuta serikali, si ndio? Mtamshikilia nyumbani, mtamshikilia, twende na yeye tukatafuta serikali. Mimi nataka kuahidi nyinyi, huyu Kalonzo mkitupatia twende na yeye, na nyinyi mkubali kuchukua kura, hatarudi hapa na aibu, atarudi hapa na heshima. Harambee! Harambee! Lakini iko pahali moja mumetuangusha. Nimwambie, Ruto anapangia huyu Kalonzo, anampangia vibaya. Na yule mwenye jama ya kuumiza Kalonzo na kumpangia mabaya ni ile mjumbe mmechagua hapa Mwala. Eh? Si ndio? Aende. Aende asiende? Aende asiende? Sasa huyu Kalonzo Musyoka atakuwa kiongozi wa saa ngapi bila askari ya kumlinda? Lazima mpatie askari hapa Mwala wa chama cha Wiper. Mtafanya hivyo? Kwani hapa mmekosa mwanaume ya kumsaidia? Ako hayuko? Ako. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ule jamaa yule, na iko wengi. Sasa mimi nauliza, harambee, harambee, mtatafutia Kalonzo mheshimiwa wa Wiper askari wa kutembea na yeye? Hakuna haja mpatie Kalonzo uongozi mkose kumpatia askari ya kutosha. Watu ya Mwala mumeamua. Harambee, harambee. Mwisho nikimalizia, huyu William Ruto ametuumiza na mambo ya madawa ya kulevya na mihadarati. Katika baraza la mawaziri amechagua maminista wawili ambaye ni wanaguzi ya madawa ya kulevya. Juzi hapo airport watu wamepatikana, wale wanatembea na waziri wake ambaye ndio wanauza madawa ya kulevya ya cocaine. William Ruto, tunakuambia kama unapenda watoto ya Kenya, hata kama umeua umewapiga risasi, huyu waziri wako ambaye anauza madawa ya kulevya umtimue kutoka baraza la mawaziri. Siko namna hiyo? Harambee! Harambee! Hi cousin. Hi cousin. Sasa mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja? Mtakuja? Watu ya Mwala tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Mtachukua kura. Mtachukua kura mpaka majanzi, mpaka wamama, mpaka wazee. Huyu Kalonzo tutembee na Yesu tusitembee. Anatosha atoshi? Anaweza hawezi? Tutembee na yeye mbele. Mtamshikilia hapa nyumbani. Alafu naomba huyu senator anaitwa Kavindu. Mnamjua? Ni mama wa nguvu. Huyu mama siku ninafukuzwa bunge, alipewa milioni 10 na Ruto anifukuze akakataa. Mimi naomba mumsaidie huyu mama. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Ni mama wa nguvu, si wa nguvu? Nyinyi kama mngepewa milioni 10 Wakamba, mungekataa? Nyinyi mungechukua. Nyinyi mungechukua. Lakini huyu mama ni wa nguvu. Aendelee asiendelee? Na Wavinya Ndeti mtamshikilia? Gavana wetu, mama wa nguvu, Wavinya aendelee asiendelee? Anaweza hawezi? Ashikilie Kalonzo hapa nyumbani. Asanteni sana Makuzo, asanteni sana, asanteni sana.
Mwala harambee! Masi. Ngokeye. Sikumekucha. Tiwo. Mwaze mamuli metiari. Toye. Na imu na muina ndete ona kamwe. Yangu yatakuwa machache sana kwa sababu ya muda, vile kiongozi wetu ameelezea. Tunaenda, tuko na safari mrefu. Lakini yangu ni kusema tu jambo moja, kwamba Rais Ruto anasema kwamba ati sisi hivyo tumeshikana, ati hatuna mpango, ati hatuna mpango sisi. Hebu tuangalie, muangalie huyu Kalonzo hapa, huyu Eugene, huyu Martha, huyu Riggy G, na sisi sote ati hatuna plan. Ile plan sisi hatuna plan ya kupiga vijana risasi kwa mguu. Kwa hivyo tunamwambia William Ruto, tafadhali, sisi hatuna mpango wa kupiga vijana risasi kwa mguu. Plan nyingine sisi hatuna.
Hatuna plani ya kunyang'anya vijana pesa ya kuendelea na masomo yao katika sekondari na university. Hiyo plani hatuna. Hiyo ni plani yako wewe mwenyewe. William Ruto, sisi hatuna plani ya kupora mali ya Wakenya vile unapora kampani kubwa kubwa kama Kenya Pipeline. Sisi hatuna plan. Mkimwangalia Kalonzo miaka hii yote amekuwa kwa utawala, mshamsikia kwa kashfa kama hizo? Kwa hivyo sisi hatuna plan. Hiyo plan ya kuiba mali ya Wakenya hatuna. Lakini kwa sababu William Ruto umepora mali nyingi sana, sisi tunakupatia tahadhari. Tarehe 10 mwezi wa 8 2027 utayarishe kwenda Sugoi. Watu wa Masii, tunamuonya William Ruto awe tayari kwenda Sugoi na angoje pale askari waende warokote yeye, tupeleke yeye kotini, kwa sababu huo wizi amefanya katika nchi hii, lazima hiyo mali turudishie wa Kenya. Harambee! Harambee! Kweli Ruto ni one term. Asanteni sana Mbaito.
Basi Mbaitu hapa ambaye mnaniona naye hapa mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Eugene Wamalwa. Ngoja tutaendelea tu mpaka lazima msikie Mama Martha Wangari Karua.
Masi harambee! Harambee! Tukisema Wiper tunasikia komboa Kenya. Wiper! Wiper! DAP! DAP! DP! DP! DCP! DCP! PLP! Hebu nione mikono ya one term, one term. Watu wa Masii, si mumetuona, mumetukaribisha.